Mimi ni mwanasiasa na nimekuwa kiongozi tangu nikiwa mdogo. Nimekuwa kiongozi chuo kikuu, nimekuwa kiongozi nilipopata nafasi ya kuwa kwenye bunge la katiba kwa niaba ya vijana, nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya, nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa, nimepata nafasi ya kuwa msemaji wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maisha yangu kwa kipindi kirefu yamekuwa ni maisha ya uongozi. Na uongozi unapoingia darasani kwa kazi unayoifanya unapata picha tofauti na mtu anayesoma akiwa haongozi. Kwa sababu changamoto unazozipata ukiwa kwenye majukumu ni tofauti na zile ambazo ukiwa huna majukumu. Kwa niliona huo umuhimu wa kuongeza ufahamu, na kama ufahamu ya kwamba elimu haina mwisho. Na katika hili nina kila sababu ya kushukuru Chuo cha Uongozi, wamekuwa na package tofauti na vyuo vingi ambavyo nimewahi kuvisikia na kuviona. Moja, kuwaleta watu wenye uzoefu na kazi ya uongozi. Mambo mawili tofauti watu wanaweza watanielewa ambao wamepita kwenye madarasa. Kuna tofauti kati ya kufundishwa na mwalimu aliyepita kwenye nafasi za uongozi na kufundishwa na mwalimu aliyesomea tu uongozi afu baadaye akaja kuwa mwalimu. Huyu anayekufundisha ana uzoefu, anayo picha ya changamoto baadhi unazozipitia. Lakini yule ambaye amesomea tu hajawahi kuwa kiongozi, kwa hiyo hata hajui changamoto zaidi ya kukariri alichokisoma kwenye kitabu.